Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Ndugai, Spika wa Bunge letu, waheshimiwa viongozi wote wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Dodoma wote mlioko hapa, waheshimiwa wana CCM wenzangu, wakina mama, wakina baba na vijana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, napenda sikutegemea nitakuta watu wengi hivi hapa, kwa sababu mimi huwa ni kawaida yangu kuheshimu sheria zinazowekwa, na ndiyo maana hata nilipoenda kuchukua fomu nimeenda na wachache tu sana, ili kuheshimu sheria za NEC, kwa sababu kila mahali kuna taratibu zake. Na nilifika hapa nikijua nitakuta wana CCM wachache, ili niwathibitishie kwamba fomu nimeshachukua. Nataka kuwathibitishia kwamba fomu nimechukua, lakini nimekuta wana CCM wengi sana. Asanteni sana. Naomba niwaonyeshe mfuko wangu. Hili ndio begi lenye fomu za kuomba urais nilizokabidhiwa mimi, na tutatangaza sera za CCM. Na bahati nzuri ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi wa mwaka huu tayari umeshakamilishwa. Kitabu ni hiki hapa ambacho tutakinadi. Mnaweza mkaona kitabu cha mwaka huu cha ilani ni kikubwa sana kuliko cha miaka mitano iliyopita. Maana yake kina mambo mengi sana. Siwezi nikayasema hapa yote. Tutayasema siku ya uzinduzi wa kampeni. Na ninawaomba viongozi wenzangu kuzindua kampeni hizi, zikiwezekana tuzianzie hapa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Dodoma oye! Dodoma oye! Ndugu zangu wana CCM, kwanza ninawashukuru kwa mapokezi haya mazuri, lakini nataka niwaeleze kwa dhati kabisa, nilipomaliza kuchukua fomu pale kwenye jengo la NEC pamoja na Mama Samia, mama mchapakazi, jabali la kweli kweli, nilipokuwa nateremka kwenye gari nikija huku, nikiwa pale juu, nikakiangalia Chuo Kikuu cha Dodoma, nikaangalia chini nyumba na magorofa yaliyojengwa katika eneo hili la mji wa Dodoma. Nikajaribu kutupa macho yangu mpaka kwenye chuo cha mipango kule, nikaangalia kila mahali. Hujagusa chuo kikuu cha St. John, unaenda pale CBE, Maeneo mengine, lakini nikaiangalia. Mnasemaje? Hombolo, ndio? Sijakisahau Hombolo jirani yetu kule Ikulu. Lakini kwa ujumla, ndugu zangu, nilipoiona Dodoma ilivyo, nilijiuliza nikiwa njiani, nikasema Dodoma kweli imekuwa hivi? Mbona sikuikuta hivi nilipokuwa ninateuliwa kuwa rais? Nikafurahi, nikaona ndoto za baba wa taifa zimekamilika kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu. Hongereni sana wana Dodoma, hongereni sana wa Tanzania, hongereni sana Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana nimekuja hapa kwenye makao makuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama chenye upendo, chama chenye direction, chama chenye maendeleo, chama kinachowahudumia Watanzania wote bila kubagua. Nije nieleze dhamira yangu pamoja na mgombea mwenza kwamba tumechukua fomu. Lakini ndugu zangu wana Dodoma, wana CCM wenzangu, tulipochaguliwa kuongoza taifa hili kwa awamu ya tano na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi, yako mengi tumeyafanya, ni mengi sana, yanahitaji siku, mwezi, miaka kuyaeleza yote. Ninyi wananchi wa Dodoma ni mashahidi. Kila mahali katika nchi hii pamefanyika kitu. Kila mahali, kila utakapogusa. Kwa kumbukumbu zangu tu, shule zaidi ya msingi zilizojengwa, shule zaidi ya 908 zimejengwa katika nchi hii. Hizo ni za msingi, za sekondari ni 228. Vituo vya afya karibu 500. Mambo mengi. Stendi ni nyingi mno katika Tanzania, stendi zilizojengwa, zingine zinaendelea kujengwa. Ninachotaka tu kusema ndugu zangu wana CCM, ni mengi mno yaliyofanyika. Ukiangalia tu Dodoma hapa, Dodoma ni mengi. Hata uwanja ule tumepanua, majengo mengi yamejengwa. Dodoma hapakuwa na taa, leo kuna taa za traffic light. Unaweza ukazungumza mengi, ghorofa zinajengwa tu. Na kwa sasa hivi tuna programu kubwa ya kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka mji wa Dodoma. Fedha ipo zaidi ya bilioni 700 zipo. Sasa hivi tunataka kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Fedha zipo, tena zimeshatangazwa, bilioni 600 zipo. Kwa hiyo ukiangalia tu yaliyopangwa kwa ajili ya kutengenezwa hapa Dodoma, sioni mtu mwingine wa kuja kuyafanya hayo isipokuwa kiongozi wa CCM. Tumejenga reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dodoma. Upande wa Dar es Salaam mpaka Morogoro iko 87%. Kutoka Morogoro kuja hapa ni 32%. Tutahitaji kununua mabehewa, tutahitaji tuikamilishe na iendelee mpaka Mwanza. Nikafikiria ndugu zangu wana CCM, nikasema ni mimi na Mama Samia na CCM yangu ndio tunaweza tukayatekeleza haya yote. Nikajua nikiyaacha yataachiwa pale.
Nikiacha yataachiwa pale. Nikafikiria, tumejitahidi tulipoingia madarakani mwaka 2015, ni vijiji 3,000 tu ndio vilikuwa vina umeme Tanzania nzima. Tanzania nzima tuna vijiji zaidi ya 12,000. Katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka umeme vijiji vimefika 9,402. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kawaida, maana yake tumebakizwa na vijiji 3,000. Nikafikiria kama tangu uhuru mpaka 2015 nilipokuwa ninaingia mimi na chama changu cha Mapinduzi tulikuwa na vijiji 3,000. Leo tuna vijiji 9,000. Nikichukua tena miaka mitano na CCM yangu, vile vijiji 3,000 vitanishinda. Ndiyo maana nikasema lazima niombe kura ili kusudi nikamalizie hiki kiporo kikubwa ambacho kimebaki, kwa sababu ninajua fedha tutapata wapi, tutabana wapi, na ni mafisadi gani watapika ili ziende kutumika kwa ajili ya wananchi. CCM oye! CCM oye! Unapotaka kuzungumza nchi ya viwanda, huwezi ukazungumza bila umeme. Hakuna duniani kokote ambapo unaweza ukazungumza maendeleo bila kuwa na umeme. Nchi yetu kapasiti ya umeme mpaka leo ni kilo megawatts 1,600 ndizo tulizonazo sasa, pamoja na kuwa na surplus ya megawatts zaidi ya 300. Lakini unapozungumza vijiwanda ambavyo unajenga, unapokuwa na viwanda maana yake umezungumzia ajira. Vijana wengi wasomi wa Tanzania wamekuwa wakikosa ajira kwa sababu hakuna viwanda vya kwenda kufanya kazi. Lakini viwanda vile kuwepo vinahitaji umeme. Na ndiyo maana tukasema liwe na liwe, ni lazima tujenge mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao unatoa megawatts 2,115. Tukishauwasha huo umeme, bei ya umeme itashuka chini. Ikishashuka chini, viwanda vingi vitafanya kazi, malighafi zetu nyingi za wakulima zitapelekwa kule. Tumechoka taifa hili, unalima pamba, unakwenda unaisafirisha kama malighafi, unaipeleka nje, wanakwenda kuprocess. Ukishapeleka nje, maana yake umepeleka ajira nje. Halafu wakishatengeneza nguo wanakuletea wa ambazo zimevaliwa, wanazivaa kwanza huko, halafu wanakuletea wewe mitumba, wakati pamba ni yako. Hilo mnalitaka hilo vijana? Sisi tunataka tukilima pamba yetu tunaiprocess hapa kwenye viwanda vyetu kwa kutumia umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Zile nguo tunawapelekea, ikiwezekana tunazivaa kwanza, halafu mitumba tunawapelekea. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Tunataka korosho yetu ikishalimwa kule tuiprocess kwa kutumia viwanda. Viwanda vya korosho vilivyotengenezwa na baba wa taifa vyote vingi vilikufa. Kwa hiyo vijana wakakosa ajira. Watoto wetu wa kiume na wa kike na wazee wakakosa ajira. Tunataka viwanda vile vya korosho vikiwepo na vina umeme wa kutosha, tutengeneze korosho yetu, tuyachukue yale maganda Yatatengeneza process zingine nyingi, yatatengeneza gundi, yatatengeneza anacardic acid, yatatengeneza nini. Alafu korosho tukishai process tuka add value ndio tuiuze. Tutakuwa tumetengeneza ajira, tumepata fedha za dola. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tunataka mazao yetu ya kilimo yote na ya mifugo. Ukiwa na ng'ombe wako una process hapa ngozi, utakuwa umetengeneza ajira za vijana. Na viatu tunavaa hapa hapa, badala ya kusubiri viatu vinavyotoka nje vyenye magamba ya ng'ombe, vingine vina magamba ya miti, ukivaa tu ukipita kwenye maji kinapasuka. Tunataka tujenge Tanzania mpya. Haya ndiyo yananisukuma mimi ndugu zangu, na kwa sababu nimeyaona katika kipindi cha miaka 5, niyaendeleze pia katika kipindi kingine cha miaka 5, nikilitumikia hili taifa kama mtumishi wenu. CCM oye! Tumechezewa sana kwenye madini. Wapo watu walizungumza hadharani kwamba tutashughulikiwa, tutanyoshwa. Nilisimama pamoja na wana CCM wenzangu kwamba ni bora kufa lakini unaifia nchi yako. Ni kwa sababu tumechezewa sana. Madini yanachimbwa, mnayasindikiza, wanakwenda kufaidi wengine kwa kisingizio kwamba ni wawekezaji. Sijaielewa vizuri definition ya uwekezaji. Kwani a black person hawezi akawa mwekezaji? Mgogo hapa hawezi akawa mwekezaji? Mjaluo hawezi kuwa mwekezaji? Tunataka uwekezaji uanzie hapa kwa kupromote indigenous people kwa ajili ya development ya nchi yao. Na ndiyo maana namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Spika, simama hapa. Na nitashangaa sana bunge linalokuja waache kukuchagua wewe kuwa spika. Watasema nakupigia kampeni, nina haki ya kukupigia kampeni. Aliunda tume ya madini kwenda kuchunguza ripoti ile akaileta, na tukabadilisha sheria. Sheria hiyo kwa wale wanaojua kusukuma is the best sheria katika nchi hii. Na ndiyo maana sasa tumeanza kupata royalty, tumeanza kupata madini, tumeanza kupata pesa kutokana na madini ya Watanzania. Na hizi fedha ndizo tunazipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Tunaijenga nchi yetu. Ndiyo maana leo mnaweza mkaona mpaka Laiza Mmasai anachimba anapata jiwe la Tanzanite la kilo sijui 10. Zamani hawakuyaona, mbona yalienda wapi? Tumeyadhibiti kwa sababu tumejenga ukuta. Sasa ndiyo maana ndugu zangu wana CCM, katika kufikiria haya kwamba tumehangaika hiki, tumehangaika hiki, tukiondoka wale wenye rangi nyingine ambazo sio za kijani watakuja kweli kuyafanya haya. Waliokuwa wanashirikiana na mabeberu kutuibia madini yetu, leo watageuka wawe watu wema wa kutusaidia sisi wa Tanzania. Ndio maana nimesema potelea mbali, nagombea hii miaka 5 mingine Watanzania wanipe hii. CCM oye! CCM oye! Tanzania hili ni taifa tajiri. Nawaambia kweli ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Lakini tulikuwa tumezoeshwa kuambiwa ni maskini. Tukasema hii ni taifa tajiri. Na ndiyo maana tumeingia kwenye uchumi wa kati.
Nchi zilizo kwenye uchumi wa kati katika Afrika ni chache sana. Ni Tanzania, Nigeria, Afrika ya Kusini, kuna Kenya na Togo na zingine chache. Zingine hamna. Kwa nini tumeingia kwenye uchumi wa kati? Ni kwa sababu mali yetu ilikuwa inaibiwa, tumeidhibiti vizuri. Na ndiyo maana leo tunaweza tukasimama hadharani tukasema tutatengeneza hiki na tukatengeneza. Tumeanza kutengeneza maflyover. Walizoea watu kuyaona Ulaya. Tumenunua ndege kwa kesh. Watu walisema ndege hizi hamwezi mkanunua, tumenunua ndege za kesh 11. Na miaka mingine tena tutanunua hata za mizigo, ili nyama za Wagogo ziwe zinasombwa hapa wakazigogoree huko Ulaya huko. Na ndiyo maana tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona miradi ya barabara hata hapa Dodoma, kila kasehemu kanatengenezwa. Kwa nini hazikutengenezwa zamani? Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua wengine, watakuja kuvitumia vibaya. Ndiyo maana ndugu zangu nimeamua kuchukua fomu, na nafikiri sijafanya vibaya kuomba tena kuchukua fomu, na ninafikiri chama changu cha Mapinduzi hakijafanya kosa kunipitisha tena kuombea kura. CCM oye! Miaka ya nyuma Mama Samia amezungumza bajeti tuliyoikuta mwaka 2015 ya kununulia madawa ilikuwa ni bilioni 31. Na ndiyo maana kama mnakumbuka historia ndugu zangu, kila mtu alipokuwa akiugua akienda hospitalini ni kuandikiwa cheti, anaambiwa nenda ukanunue kwenye duka pale. Inawezekana tumesahau. Mama huyu Mama Samia, na nataka niwaeleze, akanambia ni lazima tuwasaidie wakina mama na watoto. Tukapandisha bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tukaongeza bajeti ya hospitali. Ndiyo maana tumejenga vituo vya afya karibu 500 na vinafanya operation. Haya mambo hayakuja kwa muujiza. Mtu akisema nitapigiwa kura na hivyo vituo vya afya, mimi najua wameshaanza kunipigia kampeni wao, na ninawashukuru sana hao wanaosema hivyo, kwa sababu kwenye vituo vya afya vile wametibiwa wakina mama, watakwenda kupiga kura. Kuna wazee hata wao wenyewe walitibiwa humo humo, na walevi walilala humo humo. Kwa hiyo maana yake itapigiwa kura na watu wengi, na haya ndiyo yananipa nguvu kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana. Ni mambo mengi kuyazungumza, ni machache. Kwenye vituo vya elimu ya juu tumeongeza bajeti, hata vijana wanaopata mikopo, pamoja na kwamba sio wengi, lakini tunatoa zaidi ya bilioni 450 kwa mwaka huu kwenye bajeti. Hawa vijana ambao ni watoto wa masikini, nani atawasaidia mwingine ili kusudi bajeti ya mwaka kesho na mwaka kesho kutwa tuiongeze zaidi, ikiwezekana wote wao wanapata mikopo. Ndiyo maana nikasema lazima niombe nikahudumie wananchi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana CCM, tuna jukumu kubwa la kuitengeneza nchi yetu. Tulichelewa sana. Nina bahati nzuri tuna vijana wengi, na ndio maana mnaweza mkaona hata mwaka huu waliojitokeza kugombea, wakina mama wengi, vijana wengi, wazee wengi, wasomi wazuri wazuri wengi. Tuna kazi kubwa Wamejitangaza. Wamejitangaza. Kwa hiyo tutakuwa na mshirikiano mzuri pia katika kwenda mbele kulijenga taifa. Na vijana ninyi mko na mama upo na sauti yako nzuri. Taifa hili lazima lijengwe na Watanzania. Tuna changamoto kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi na kadhalika. Haya yote ndugu zangu yamenituma kwamba nina wajibu wa kubeba huu msalaba kwa ajili ya Watanzania. Ninajua tukienda ovyo ovyo tutarudi tena kule tulikotoka. Watanzania leo wanatembea kifua mbele. Tulizoea kupanda ndege za watu wengine. Treni tu kule Tanga, treni iliacha kwenda kule miaka 26. Leo imefika Moshi, imefika mpaka Arusha. Wale waliozaliwa wana miaka 26 hawakujua kama kule palikuwa na treni. Kule Ziwa Victoria tunatengeneza meli za kila aina. Ukishatengeneza meli, umeshapunguza usafiri wa watu maskini. Umeshawajenga uchumi wa hao watakaopanda kwenye meli. Mtu akisimama atasema hii meli itanipigia kura. Nasema ndiyo, itanipigia kura, kwa sababu ile meli itabeba Watanzania watakaonipigia kura mimi. Kwa hiyo ninaogopa, ninapata wasiwasi kwamba hao, ninaposema hao, ukiwaachia inawezekana hizi meli zitapigwa mnada. Inawezekana haya madaraja yatavunjwa vunjwa, wauze scraper. Inawezekana dhahabu hizi zitakuwa zinachimbwa wanauziana wao. Inawezekana hata hizi hospitali na x-ray tumeleta kwa ajili ya watu kufanyiwa operation nazo zitaharibika. Ndiyo maana nimeguswa ndugu zangu kwa heshima kubwa kwamba nimefanya kazi kwa miaka 5 kwa kushirikiana na ninyi. Basi miaka 5 mingine niendelee kufanya kazi ili nikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mambo ni mengi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana CCM na wananchi mlioko hapa, yaliyomo mle kwenye ilani ya uchaguzi ni mengi kuliko tuliyoyatekeleza miaka 5 iliyopita. Nataka Tanzania iwe kama Ulaya. Nataka nchi hii iwe kama Ulaya. Sisi ndio tuwe tunatoa misaada, na uwezo huo ndugu zangu tunao. Kikubwa ni mipango, na mipango imeshatengenezwa na chama changu cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi. CCM oye! Leo nilikuwa nagusa gusa tu kidogo. Sinajua mmechoka ndugu zangu. Mnataka niendelee kuongea? Wangapi wanataka niendelee kuongea? CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nani kama CCM? Kwa hiyo nataka kuwathibitishia mimi pamoja na mgombea mwenza Mama Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi na ninyi wa Tanzania wenye kupenda mapenzi mema ya taifa letu, tutafanya kampeni za ustaarabu sana. Tutaheshimu watu wote, na nina uhakika Watanzania wote wa vyama vyote watatupigia kura, kwa sababu maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Lakini maendeleo ya kweli ni lazima yatengenezewe mikakati iliyo mizuri, na Chama cha Mapinduzi kimeshafanya hilo kupitia kitabu chake cha ilani ya uchaguzi. CCM oye! Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja.